Ni Jumatano, uchambuzi wa magazeti ya Novemba 23, 2016 na kukaribisha sana hapa Ayo TV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Nipashe kwa siku ya leo katika uchambuzi wa magazeti, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Tsunami ATCL, na ni habari kubwa kabisa hii ambayo imepewa kipaumbele, na habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema 10% tu ya wafanyakazi wa shirika la ndege la ATCL ndio inayotarajiwa kukwepa kuwemo katika orodha ya kupunguzwa kazi hivi karibuni baada ya kukidhi vigezo vinne, imeelezwa. Mkurugenzi mkuu wa ATCL Mhandisi Ladislaus Matindi aliliambia Nipashe jana kuwa mchakato wa kupunguza 90% ya wafanyakazi hao utakamilika hivi karibuni ili kulisuka upya liweze kufikia malengo. Aidha, Matindi alisema hatua hiyo inatokana na baadhi ya wafanyakazi waliopo sasa kuwa hawana uwezo wa kasi ya kufanya kazi kama ambavyo inatakiwa. Alisema vigezo vinavyotumika kwenye mchujo huo utakaoanzia ngazi ya kurugenzi ni uzoefu, elimu, uaminifu na kujali wateja. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine ambayo pia inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti inasema waziri aagiza viboko vitembezwe shuleni, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema waziri wa elimu, sayansi, teknolojia na mafunzo ya ufundi Profesa Joyce Ndalichako amewataka walimu na bodi za shule kutekeleza adhabu ya uchapaji viboko shuleni ili kudhibiti mmomonyoko wa maadili kwa wanafunzi. Viboko shuleni vinaongozwa na sheria ya elimu sura ya 353 ambapo adhabu hiyo hutolewa kwa ruhusa ya mwalimu mkuu pekee ama kuwepo kwa ruhusa mkuu huyo wa shule kwa wasaidizi wake. Aidha, idadi ya juu ya viboko ni 4. Ndalichako alitoa agizo hilo jana wakati akifungua mdahalo wa wanafunzi kutoka shule mbalimbali za sekondari na msingi jijini Dar es Salaam kuhusu kampeni ya kitaifa kukuza maadili na haki za binadamu, uwajibikaji, utawala bora na mapambano dhidi ya rushwa kwa lengo la kukuza na kusimamia maadili kwa vijana. Alisema serikali ilitoa waraka utoaji wa adhabu kwa wanafunzi wanaotenda makosa yaliyokatazwa na makosa ya jinai ili wanapobainika wachukuliwe hatua stahiki kwa lengo la kuwarekebisha tabia na kuandaa kuwa viongozi wa taifa lijalo. Ni habari hiyo ambayo pia inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu ambaye inasema wabunge washindwa kumtoa Lema Kisongo, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema mbunge wa Arusha mjini Chadema Godbless Lema jana alishindwa kutoka mahabusu baada ya mahakama kuu kanda ya Arusha kukataa kufanya marejeo katika uamuzi wa mahakama ya hakimu mkazi wa mkoa wa Arusha kumnyima dhamana. Kaimu jaji mfawidhi wa mahakama kuu kanda ya Arusha Sekela Moshi alitoa uamuzi huo mbele ya kundi la wafuasi wa Lema waliofika kusikiliza shauri hilo mahakamani, wakiwemo wabunge kadhaa. Wabunge hawa Chadema waliohudhuria mahakamani hapo jana kwa mara ya kwanza ni Dr. Godwin Mollel wa Siha, Julius Kalanga wa Monduli na Cecilia Pareso na Joyce Muka ambao ni viti maalum kupitia chama hicho. Aidha, uamuzi huu ulitolewa katika mahakama ya wazi kutokana na shinikizo la wafuasi wa Lema baada ya awali Jaji Moshi kutaka kufanya shughuli zake chemba. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe. Lakini tukiangalia habari nyingine ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Nipashe zinasema mbivu mbichi samaki wa Magufuli kuanikwa, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Mwenyekiti kijiji achomewa nyumba atishiwa kwa barua, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 25. Lakini pia kuna habari inasema mama aeleza mtoto kubakwa mpaka kufa. Simba serikali za vutana mkutano wa katiba, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 40 wa gazeti hili la Nipashe. Na habari hizi zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa zake za ndani. Lakini tukiliangalia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema madeni ya benki vicoba Saccos kilio kipya mtaani, na ni habari hiyo kubwa kabisa ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wake wa 4 inasema kilio cha wajasiriamali wadogo ni fedha za marejesho, kilio cha mabenki ni wakopaji kutorejesha fedha, Na vyama vya kuweka na kukopa SACCOS na benki za jamii vikoba ni wakopaji kusuasua na kilio cha wafanyabiashara ni wateja kuadimika. Ndivyo unavyoweza kueleza hali ya uchumi kwa wananchi kwa sasa. Wengi walitegemea mikopo kutoka benki, vikoba na SACCOS kama mtaji wa kuanzisha biashara au kuimarisha biashara, lakini hali imebadilika tofauti na matarajio yao, na sasa marejesho yamekuwa mzigo mkubwa huku madeni yakidhoofisha taasisi za kifedha. Wengi walitegemea mikopo kutoka benki, vikoba na SACCOS kama mtaji wa kuanzisha biashara au kuimarisha biashara, lakini hali imebadilika tofauti na matarajio yao, na sasa marejesho yamekuwa mzigo mkubwa huku madeni yakidhoofisha taasisi za kifedha. Wakati hao wakiangusha kilio hicho, wachache wanaweza kuneemeka. Kampuni za udalali zinapata zabuni za kufuatilia wadaiwa sugu na vyombo vya habari vinapata fedha kutokana na matangazo ya kuwasaka wakopaji hao waliotoweka na fedha za benki na taasisi nyingine za fedha. Hali hii imetokea katika kipindi cha mwaka mmoja na kuibua mjadala mkubwa ulioingia hadi bungeni wakati wa kupitisha mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2017-2018, ambapo wabunge wa chama tawala na upinzani waliungana kukosoa uendeshaji uchumi wakidai kuwa ndio umesababisha hali mbaya kwa wananchi. Ni habari hii ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine katika ukurasa ambayo inasema kadi za kisasa kuipa Chadema shilingi bilioni 13.9 kwa mwaka. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema Chadema imetangaza kuwa Januari itaanza kutumia kadi mpya za wanachama za kielektroniki zitakazowezesha kukusanya shilingi bilioni 13.9 kwa mwaka na kupunguza utegemezi wa ruzuku ya serikali. Mkakati huu ulitangazwa jana na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe wakati wa mkutano wa ndani uliofanyika mkoani Morogoro. Tofauti na Mbowe, viongozi wengine wa chama hicho walioko mikoani ni Edward Lowassa aliyoko Dodoma na Fredrick Sumaye ambaye yupo Singida. Mbowe alisema mfumo huo utasaidia pia kudhibiti baadhi ya viongozi wasio waaminifu wanaotumia mwanya wa kukuza kadi na kushindwa kuwasilisha fedha kwenye hazina ya chama. Alisema kwa mfumo huo mpya, kama Chadema itakuwa na wastani wa wanachama 100,000 katika wilaya moja na kila mmoja kulipa ada ya shilingi 1,000 kwa mwaka, maana yake ataingiza shilingi milioni 100. Lakini pia kuna habari inasema Donald Trump kuishi Ikulu bila mke wake. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Tukiliangalia gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo, kuna habari inasema polisi asema siasa inatukwamisha, Kamanda Sirro asema uvumi kutotoa ushahidi ni vikwazo, ataja uadilifu kama siri ya mafanikio ndani ya jeshi lake. Ni habari hiyo kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mwili wa mtoto mochwari bado kuchukuliwa ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Polisi wapiga stop mgambo ndani, habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema Chadema yabuni njia mpya ya mapato. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa huu ambayo zinasema pensheni ya stafu kulipwa kila mwezi, mwanafunzi wa Makerere afia langoni mwa chuo. Na katika habari za michezo kuna habari inasema mapro 7 waweka roho juu mashabiki. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Jambo Leo. Tukiliangalia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo kwa siku ya leo katika kurasa ya mbele kuna habari inasema mawakili kesi ya Lema wakwama, mahakama tupa ombi lake, arudishwa tena mahabusu. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema marufuku mgambo polisi jamii kufanya kazi za polisi, ni habari ambayo pia inaendelea katika ukurasa wa 4. Mkulima mfugaji wa uawa Rufiji, polisi wafichua siri za mauaji, watatu wasakwa. Ni habari hiyo nyingine pia ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa siku ya leo limeandika CCM wamfilisi Shigongo, alalama Kinana kutopokea simu zake kujibu SMS. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima.
Serikali yazuia wafanyakazi wake kutumia simu ofisini ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema Wakala wa Majengo Tanzania TBA imepiga marufuku watumishi wa ofisi hiyo nchi nzima kutumia simu za mkononi wakati wa kazi kuanzia Januari mwakani. TBA imesema mtumishi atakayetaka kufanya mawasiliano ama na familia au ndugu itamlazimu kutumia simu TTCL mobile phone na si vinginevyo. Uamuzi wa TBA ulifikiwa Oktoba 29 mwaka huu katika kikao cha management, ambapo katibu mtendaji wa wakala huo tayari taarifa za utekelezaji wa agizo hilo la Mwakalinga limeshatumwa kwa wakuu wa idara, mameneja wa mikoa na wakuu wa vitengo, sehemu ukieleza jinsi mfumo mpya wa mawasiliano utakavyokuwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Habari nyingine ambazo zipo katika ukurasa wa mbele zinasema maskini Lema arudishwa rumande, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Jaji Warioba hofu kutumbuliwa, ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Kaya 517 zafanya ufisadi miradi ya TASAF. Lakini pia kuna habari ya michezo ambayo inasema hatima ya Saanya ya nukia. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukimalizia na gazeti la Uhuru kwa siku ya leo, kuna habari zinazosema wazazi wa panyarodi kukamatwa, mgambo wapigwa marufuku kwenye vituo vya polisi. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema Watanzania watangaziwa bingo bidhaa za viwango, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Wananchi kumiliki kampuni za simu, ni habari hiyo nyingine pia ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Habari nyingine zinasema mwenyekiti aomba apigwe risasi mbele ya Makonda, wananchi wavamia shamba la mitamba ya ng'ombe. Lakini pia kuna habari inasema Lema kwa kisiki mahakama kuu, da hatarini kukosa maji. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku leo, tuna gazeti la Risasi pamoja na Sani, ambapo gazeti la Risasi kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi, na ukurasa wa nyuma vile vile kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Risasi. Gazeti la Sani vile vile kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele, gazeti hili limeandika habari tu nyingi kwa siku ya leo Jumatano, na katika ukurasa wa nyuma vile vile kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Sani. Na tukiangalia magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Champion, ambapo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Msuva asema Simba nipeni milioni 10 ni saini, afunguka kila kitu, asema amechoka kelele za kila mara. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Ajibu asema kweli sisaini Simba Sport Club sasa. Kiungo Mbeya City asema nasubiri Yanga wanipe mkataba. Tukiziangalia habari nyingine zinasema Arsenal dhidi ya PSG ni vita kukaa juu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma. Habari nyingine nasema Zlatan azoa tuzo Sweden, sio mchezo mchezo. Na tukiangalia habari ambazo zipo katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion, kuna habari zinazosema Gerrard sio mchezo mchezo. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa nyuma na unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi. Zlatan azoa tuzo Sweden, Arsenal dhidi ya PSG ni vita ya kukaa juu. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tumefikia tamati ya uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa Ayo TV na millardayo.com. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.